Amuondoki. Nakwambia amuondoki nyinyi wote amuondoki. Wote hata Shabani Uda ondoki. Na yoyote atakayewasema nyinyi vibaya mtasikia niko jela. Yoyote atakayewasema nyinyi vibaya labda nsiwepo. Mimi niko jela kwa ajili yenu. Walai nakuapia. Niko jela kwa ajili yenu. Haki ya Mungu mmeletea furaha.
Alhamdulillah.
Na nenipa zamani nilikuwa na konda.
Mashallah.
Angalia sasa hivi magauni naovaa mapana. Walai na hapa.
Inabidi uongee kidogo ili watu wa Haya, sawa.
Vice.
Jamani, muda sio rafiki sana.
Sawa, hongereni kwa ushindi. Lakini pia tukio kubwa ni hili la leo la kunywa supu. Lilikuwepo kwenye ratiba ama imekuja baada ya ushindi wa jana?
Sisi supu ni jambo la kuadhimisha kila kipindi, hususan tunapokuwa tunapata kitu cha kutukumbusha lile tukio la goli 5-1. Kwa kila tukipata kitu ambacho kinatukumbusha, basi na sisi huwa tunafurahi kwa kupata supu. Kwa hiyo huwa halitegemei ratiba, ili mradi kwamba tuna jambo letu limetukumbusha, basi siku hiyo wananchi na wao wanapata furaha ya kupewa supu.
Vice, pia hongereni nyingine, mmewafunga Simba mara 4. Ni historia nyingine ambayo mmeiandika. Furaha kiasi gani kuwa na historia hii ya kuwafunga watani wenu mara 4 mfululizo?
Nadhani mmemsikia mmoja kati ya wanachama wetu na mashabiki wetu wa miaka mingi, Mama Manji, alichokuwa anakisema. Inaonyesha ni kwa kiwango gani wananchi wana furaha, wana raha na wanaridhishwa na kinachotokea. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni kuona watu wetu wana furaha, na ndio maana tunahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ambayo yatawafurahisha wao ili wazidi kuishi mjini hapa kwa raha. Lakini kikubwa ni kuona timu yetu inazidi kuwa imara, timu yetu inazidi kupata matokeo. Ligi ndiyo kwanza imeanza, safari bado ni ndefu. Lengo letu ni kutetea ubingwa huu wa ligi kuu. Ubingwa wa ngao ulituponyoka, tumeurejesha. Tuna kombe la FA nalo tuna azma ya kuhakikisha tunalirejesha tena Jangwani, na ndio maana naona timu yetu imekuwa tukiiboresha na tukahakikisha kwamba kila mchezo tunapata matokeo.
Ukijisifu unaambie pia mnatakiwa msifu anayekukimbiza. Jana uliona test ya dabi kwa maana ya experience yako kwa mchezo wa jana ulivyotizama?
Dabi haujawahi kuwa mchezo rahisi, na mara nyingi anayejipanga vizuri, anayejua kuiandaa timu yake vizuri huwa anafanikiwa katika dabi. Pamoja na ugumu wake, lakini mbinu zake tunazijua na namna gani kuiandaa timu. Sisi katika dabi hujikita sana katika kuiandaa timu yetu, kuiandalia mazingira timu yetu, kuandalia mazingira mazuri wachezaji wetu kuishi vizuri, mazoezi ambayo wanapatiwa na walimu wetu. Lakini kikubwa ni hamasa ambayo wanaipata kutoka kwa wanachama wetu. Tumeona jana uwanja ulijaa. Mimi niwapongeze na niwashukuru sana wanachama wa Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi sana jana kuhakikisha uwanja ukiwa na zaidi ya 50% kwa rangi za kijani, njano na nyeusi.
Tayari alama 5 dhidi ya mpinzani wenu. Safari ya ubingwa ndio imeanza kunoga.
Safari bado ni ndefu, lakini ukitaka kwenda kilomita 1000 unaanza na kilomita 1. Sisi tumeshaipiga hatua ya kilomita ya kwanza, tutamaliza kilomita 1000. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Kwa mchezo wa jana au ushindi wa jana ulikuwa ni ushindi wa aina gani?
Kwa kweli ushindi wa jana ulikuwa mshindi mzuri sana kwa ukizingatia ilikuwa mara yangu ya kwanza kuja kuangalia dabi, alafu nikatoka na furaha. Yaani ni ushindi mzuri sana sana kwangu.
Mchezaji gani alikuvutia kwenye kikosi cha Yanga kwa siku ya jana?
Max Nzengeli, wengi, Max Nzengeli, Chama, Msonda, wengi wengi, Diarra. Diarra kuna moja iliyokoa hiyo. Da.
Iliyowafanya ikawaweka angalau muendelee kusurvive kidogo.
Yaani nilikuwa nimeshikilia roho, alivyoiokoa hiyo nikasema basi imeisha hiyo.
Kipa mnaye bwana.
Acha kabisa, hakuna. Yaani wasifananishe. Tusiwe tunafananisha makipa jamani. Wenyewe wakubali tu kwamba kipa ni mmoja. Kipa ni mmoja tu, Mdaka Mishale. Hakuna mwingine zaidi ya huyo.
Spiderman jana amerokota.
Spiderman unachukua mpira unarudisha golini. Spiderman gani? Huo ni Diarra yeye huoga anaikwepa tu hivi. Ameshaona posti, ameshaivuka, anafanya tu hivi. Inapita.
Alitaka kuumeza.
Hey, alitaka angalia maumivu aliyowaletea watu. Wanalia sasa hivi, watu wanazimia ovyo ovyo.
Hawana amani.
Hawana amani ndugu yangu. Yaani ukiwaona wenyewe watembee pamoja, wenyewe kwa wenyewe wanaogopana.
Basi wape pole ndugu zako.
Mimi naambia ndugu zangu poleni sana, ila wataendelea kuumia. Na mechi ijayo pia tena wataendelea kuumia.
Familia yako kwani hauna mashabiki wa Simba?
Tulikuwa wote na wife uwanjani mie. Sema leo kwa sababu ya jana tulichelewa kulala, amechoka tu, nikamwambia wewe lala, mimi naenda
Yeye ni mwananchi au naye ni Simba?
Mwananchi Simba wapi? Si we unataka kuniletea nani? We.
Hautaki shida nyumbani.
We, ina maana huo upinzani sasa.
Kutoka nyumbani maumivu makali.
Familia nzima ni Yanga. Sasa mimi niwe Yanga, yeye awe Simba. Alafu sasa inakuwaje? Mi baba.
Kifungwa kila mtu anapita kwake.
Alafu mimi sio kwamba namlazimisha, yeye mwenyewe auto. Apende mwenyewe, umfanye mwenyewe apende, sio ufanye ulete mfumo dume. Umfanye mwenyewe apende. Kama ukiona kwa ugumu anashindwa, tumia lugha laini. Ataelewa tu, mpe njia kwamba ukiipenda Yanga kuna 1 2 3, ukiipenda Simba kuna 1 2 3. Aone faida na hasara. Hasa kule si unaona kila siku anaumia.
Wanasema hata shule hazifungwi kila siku.
Ndugu yangu nakwambiaje? Ukiwa mwanaume ukiwa Yanga, mwanamke akiwa Simba, au mmoja akiwa Yanga mmoja Simba, ndugu yangu, hata ndani chumbani ni shida. Kwa sababu amani hamna. Lakini kama wote mko Yanga, bwana we.
Baada ya kupiga supu
Baada ya kupiga supu sasa narudi kwa wife.
Maana supu ipo leo.
Bado da nipo sana. Bado da nipo yani. Bado da nipo yani, nasalimia salimia ndugu kwanza. Supu kwanza, narudi nyumbani kwanza.
Wao wanasema ni mzee ndo amekuja kuleta maafa kwao.
Chama huyo huyo, chama huyo huyo, chama huyo huyo, chama huyo huyo. Chama huyo.
Esther Chama JR.
Huyo huyo ndo kawaletea maafa, huyo huyo na ndo atakayokuwa anawaua. Sisi ndio tunamwona kijana, wao wanasema mzee. Uzee wake sio wameuona?
Namkubali sana Chama.
Namkubali vibaya sana, ndio maana hata jina nimemtengenezea Esther JR.
Chama. Faulo yake ndio ilienda kuzaa bao ambalo ndio limewapa alama tatu muhimu.
Ndio.
Baada ya lile bao limetokea dakika 86, dakika 87 Na mechi ilikuwa inaonekana kama inakwenda kutoa sare. Baada ya pale ilikuwa ni furaha inaje kwako wewe kama shabiki na mwanachama Young Africans, lakini muumini wa chama Clatous?
Yani kwa kifupi nilifurahi na baada ya kuona wenzetu upande wa pili wanatoka jukwani bila kutupa viti, maana nilitegemea viti jana wangengoa, lakini mimi niliendelea kufurahi na nikashangilia, na mpaka leo niko hapa klabuni naendelea kufurahi.